Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunavyoendelea kuchanja mbuga ya siku ya leo, na tukielekea mwisho kabisa wa masaa haya yaliyowekwa kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo. Dr. Ndekeja, tunakushukuru sana. Tunakumbushwa kuitengeneza kumbukumbu itakayodumu milele. Niombe wana ATAPE wote na hata wale ambao tunatamani kuendelea kujiunga na chama hiki cha ATAPE, tunapoendelea na ingwe hii ya mwisho, ziko karatasi zitakazokuwa zinapita kwetu. Ni kuombe tu andikisha jina lako, alafu utaweka namba yako ya simu. Tunatamani ile ambayo inaweza kupatikana kwa WhatsApp. Tunahitaji kutengeneza mtandao wa ATAPE katika mkoa wetu wa Arusha. Hivyo tunazihitaji namba hizo sana, tunalihitaji na jina lako, na ni salama pia ukitusaidia kujua kanisa lako ili tuweke database yetu vizuri na kumbukumbu zetu vizuri. Kwa hiyo hizo karatasi zinaendelea kupita. Ni kuombeni tu ya kwamba andikisha jina lako, hata kama wewe sio mwanachama bado, tukuombe andikisha ili utaratibu wa kupata wanachama wako uweze kupatikana. Lakini nitakuombeni tuwe wavumilivu kidogo ili tumalize vizuri. Nitamwalika Dr. Otieno, yeye atatumia dakika chache sana kama 20 hivi ili apolishi, na baada ya hapo tutamwalika Dr. au Mchungaji Ntabindi ili aje atusaidie kuahirisha mkutano huu kwa kuwaweka wakfu viongozi waliochaguliwa na tuliowapitisha leo, na hatimaye tutakuwa tunapeana utaratibu wa namna ya kuondoka. Hivyo ni kualike Dr. Otieno, tafadhali sana, kwa ajili ya muda wetu utatuia radhi, utatumia huo ambao Bwana ameruhusu leo utumike. Karibu sana, kuanzia dakika 20 hapo kidogo. Karibu sana.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unajua muda ukiisha tukubali tu muda umeisha. Kwa sababu huwezi kuanza kitu ambacho huna muda kukifanya. Mwisho wake tutambana sana mkurugenzi wetu wa union. Mimi naomba tu nisalimie tu, alafu nimwachie mkurugenzi afanye mambo yanayostahili, apate kamuda. Bwana asifiwe. Siku nyingine, unajua haya mambo tumeyafanya tangu zamani, kwa hiyo hayatuumizi. Tukikosa nafasi tunawaachia walioko leo. Nilitaka tu hili jambo ilitokea tu tukiwa safarini na nikaalikwa kuzungumzia historia ya ATAPE kidogo, na nitasema kwa kifupi na sitazungumzia Pastor Ndekeja sera ya ATAPE, hiyo siifahamu. Mimi sitaki kuvamia vitu ambavyo sina uhakika navyo. Sera ya ATAPE sasa hivi huyu aliyoko karibu na wewe na mwenyekiti au ndio wanaojua. Mheshimiwa Laban atazungumza hilo. Lakini Pastor aliponiambia kuangalia historia ya ATAPE, ikabidi niingie katika website ya ATAPE ambayo kidogo niko disappointed nayo. Lakini Mzee Laban, nikaingia pale kwenye website ya ATAPE ya Tanzania nipate kuona mambo yaliyopo. Sikupata mengi.
Kwa hiyo nikabaki nina hang kidogo. Hebu tuombe kidogo. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa machache bado ya muinue Kristo Bwana, kwa jina la Yesu, amina. Wazo la kuwa na chama cha wafanyabiashara, wajasiriamali na wanataaluma ilianza kwenye mwaka 1999. Na wakati huo nakumbuka Pastor Mbwana ndiye alikuwa president wakati naanza mwaka wa 2000, na Pastor Bina alikuwa katibu. Hii barua hii ndiyo barua ya kwanza ambayo nikiwa mkurugenzi wa uwakili wa Union niliandika kuita watu kwenye mkutano wa kwanza wa ATAPE. Haikuwa ATAPE wakati huo. Jina ATAPE sijui imeanza mwaka gani, nadhani hata sikuwa hapa nchini. Ilianza mwaka gani? Naona na ninyi muifahamu. Kwa hiyo April 20 mpaka 24 mwaka 2000. Kwenye website mmeandika 1998, si kweli. Ilianza April 20 mpaka 24 mwaka wa 2000 katika chuo cha TANESCO Morogoro. Na guest speaker aliyeitwa alikuwa ni Pastor Blasious Ruguri, wakati huo alikuwa hajawa doctor. Ninakumbuka bado gharama zetu zilikuwa ndogo sana. Watu walioitwa pale tulikuwa na groups mbalimbali. Kulala siku 4 ilikuwa 14,000 tu. Registration fee ilikuwa 8,000 na chakula ilikuwa 16,800 kwa wiki nzima, na hivyo ilikuwa 38,800. Lakini wale waliokaa kwenye suit, wale wa juu sana, wao boarding yao ilikuwa laki na meals ilikuwa 33,600, registration fee ilikuwa 16,000 na toto ilikuwa ni 149,600 kwa mwaka wa 2000. Hiyo ilikuwa pesa nyingi sana. Tuliwaita washiriki wetu kutoka Tanzania nzima, kwa sababu wakati ule tulikuwa Tanzania nzima, hatukuwa na Northern Tanzania Union Conference na Southern Tanzania Union Conference. Wazo la kutengeneza ATAPE ilitokana na chama cha ASI cha Marekani ambacho kilikuwa kimeundwa na kilikuwa kinafanya kazi vizuri sana katika kutangaza Injili huko Marekani. Kwa hiyo walioenda mkutano wa Amerika wakarudi na wazo kwamba na sisi tuwe na kitu kama hicho Tanzania. Tukakianzisha. Wakati ule ATAPE ilitengenezwa kwa makusudi ya kusaidia kanisa, kwamba wafanyabiashara na wajasiriamali na wanataaluma walete pesa kanisani ili kusaidia kanisa katika miradi ya Injili. Lakini baadaye nimekuja kuona baadaye ikawa wakaingiza mambo mengi zaidi. Wakaingiza na chapter ya biashara, na mambo mengine ambayo ni mazuri. Lakini ATAPE kama tulivyoianzisha wakati ule, kusudi ilikuwa ni kwamba hawa ambao Mungu amewabariki sana kwa elimu na kwa fedha na kwa ujuzi, walete elimu yao, fedha zao, ujuzi wao kufanya kazi katika kanisa la Mungu. Lakini kwa sasa naanza kuona mwenyekiti, nasikia wewe ndio mwenyekiti wa mkoa, utazungumza na wenzako huko. Sasa hivi naanza kuona trend fulani ambayo ni kama ni nzuri kwa namna fulani, lakini inanisumbua kichwa. Kwa sababu kila kitu wanaokianzisha wanaona uzuri wake. Unakuta sasa hivi tena unaona ATAPE inakuwa na project, wanataka kufanya mahubiri mahali fulani, lakini badala ya wao kujiorganize kama wakubwa wa fedha na utaalamu, wanarudi kwa maskini wa kanisani na kuanza kuwaomba mama ntilie sadaka ili waendeshee mahubiri yao. Asia Marekani haifanyi hivyo. Chapter ya Ulaya ambayo nilishiriki mkutano wao Newbold College, hawafanyi hivyo. Wao wanasapoti kazi ya Mungu kama wao. Kwa hiyo ninawaomba mrudi kwenye ile dhana. Fanyeni hizo biashara, haina shida ikifanywa kwa misingi ya Mungu, lakini mnapokuwa na project kama kuhubiri kwa satellite, iwe ni ya ATAPE ambayo haiombi msaada kutoka kanisa mahalia. Kuja kuomba mama nitilie, wajasi, nani hawa mama nitilie na nani, wafagiaji na watu wadogo wadogo. Chukueni wale wakubwa wakubwa walioko kanisani kwenye kila kanisa, mkajigroup kama wataalam ili muweze kufanya kitu ambacho kinafaa sifa zenu, na sifa zenu isichanganywe na watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa sababu kanisa imelemewa. Hapa chini hao ambao ni wazee wa kanisa wanaelewa kila kitu kinapofanyika kanisa ifanye nini? Ichangie. Kwa hiyo sasa ninyi ni maprofessionals. Muweni maprofessionals, you are businessmen. Show us your acumen by doing things extraordinary. Sio tena kuja hapa chini kwa mambo madogo madogo. Baada ya kusema hayo machache, sera mtaambiwa na wakubwa hao. Napenda niseme kitu kidogo cha Injili kuunga tu mkono Dr. Ndekeja. Jambo kubwa ambalo tumeachiwa na Yesu Kristo ni Injili. Tena nimeshangaa kuna kitu umesema hapa sasa hivi ambao sisi nasi tulikuwa tunaipika. Sasa mbona mmeipika bila kuunganisha watu wote? Tutakutana huko njiani. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, enendeni. Kazi ya ATAPE ni kuenenda. Enendeni. Kuenenda ni kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kuenenda ni kutembea. Kuenenda ni kuendesha. Kuenenda ni kuruka. Ili utoke ulipo unaenda sehemu nyingine kwa ajili ya Injili. Na kama Dr. Ndekeja alivyosema, Yesu alipowaacha wale wanafunzi 12 na wengine na kuwaambia enendeni, kama mtakumbuka vizuri, hawakupewa malighafi. Hawakuwa na fedha, hawakuwa na baiskeli, hawakuwa na pikipiki, hawakuwa na magari, walikuwa na miguu. Hata punda hawakuwa nayo. Aliyepanda punda ni Yesu. Sijasoma mahali Paulo alipanda farasi. Ndio zilikuwa ni vyombo vya siku hizo, ila alipanda merikebu.
Lakini wakaambiwa, na unashangaa wakapewa program ya dunia nzima kwamba waanzie Jerusalem, alafu waende Samaria, alafu mwisho wake waende mwisho wa nini? Wa ulimwengu, bila budget. Unajua Yesu anashughulika na amateur. Unakumbuka amateur? Mmoja akatuchekesha anasema amateur ndio walijenga safina ya Nuhu. Nuhu hakuwa professional. Professional walijenga Titanic. Safina ikaokoa, Titanic ikafanya nini? Ikaangamiza. Sasa alipowaambia hivyo, kitu alichowaambia Yesu, anawaambia enenda ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkiwafanya wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kuwapa agizo, aliwaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Naomba uchukue hilo. Amepewa mamlaka yote ya masayari yote, ya magalaksi yote, ya planets zote, ya nyota zote, na ya vitu vyote. Anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Alafu anawaambia natazama mimi niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. ATAPE naomba niwashauri jambo moja kubwa. Nimwachie Pastor Ntabindi. Jitahidini kwa neema ya Mungu kumjua Mungu mnayemtumikia. Huyu Yesu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Baba alikuwa mwenyekiti wa maamuzi, mtekelezaji ni Yesu. Roho Mtakatifu anasababisha vilivyotamkwa na Yesu kutokea. Yesu ndiye aliyesema na iwe nuru, ikawa nuru. Akaona ya kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi? Yesu ndiyo maneno yake anasema nchi na izae majani. Kama unataka miujiza, sio ya kufufua wafu. Miujiza ni uumbaji ambaye anatamka. Ukiangalia hii miti yote na jinsi ilivyo, kwamba hewa na sound, ninaita sound technology ya Yesu peke yake, yeye ndiye anayo hiyo, ambaye sauti yake ina design within seconds na kutoa kitu kinachoonekana. Ukiwa na Yesu ambaye anasema natazama mimi nitakuwa nanyi siku zote mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na anasema vyote alivyo navyo Baba ni vyangu na vyangu ni vya Baba. Anawaambia wanafunzi msitoke Yerusalemu. Wao walikuwa wanataka kutoka, anasema bado kaa Jerusalem, ombeni. Wakaomba siku 40. ATAPE waliomba siku ngapi? 40. Walipotoka kuomba siku 40, ngoja nikuambie, pesa ni muhimu. Pesa bila Yesu haitafanya kitu. Tajiri zaidi ni shetani. Kwa hiyo uwe na Yesu pete na kidole. Na Yesu mbinu zake ni za ajabu. Hebu angalia, Yesu anaenda Gerasi, alafu anaponya vichaa wangapi? Mbinu za Yesu. Unasema mbinu za Yesu.
Akaponya vichaa wangapi? Sasa mashetani wakataka kuwa wajanja. Huyu mtu tutamfukuzaje? Ngoja tumuombe tuingie hawa nguruwe, tukiua hawa nguruwe wote hawatamruhusu akae hapa. Yesu akawaambia sawa, nendeni. Wakatumbukiza nguruwe 2000 ndani ya nini? Ndani ya bahari. Hawa vichaa wawili wanamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tunataka kwenda na wewe. Akasema hapana, nendeni kwenu mkatangaze mambo makubwa ambayo Bwana amewafanya nini? Amewafanyia. Sasa Yesu akawa na wainjilisti wawili vichaa na wainjilisti wanaofuga nguruwe 2000 ambayo nguruwe zao zimefanywa nini? Zimezamishwa. Vichaa wanatangaza na wachungaji wa nguruwe wanatangaza Yesu, na wenye nguruwe wananungunika huko kwamba kuna jamaa ameponya vichaa wangapi? Wawili, na mashetani wao wakazamisha nguruwe zetu 2000. Injili hiyo ikatwangwa Gerasi kwa muda ambayo sijui ni ngapi. Aliporudi Yesu, mji mzima umefumuka, nchi nzima kwenda kumlaki, watu wakabatizwa maelfu. Mbinu za Yesu sio mbinu zetu. Mbinu za Yesu ni mbinu za ajabu ajabu tu, hata zieleweki. Petro na Yohana wanaenda kusali, wanakuta mkiwete, wanaambia sisi hatuna pesa, wao hawana nini? Hawana pesa, lakini tulicho nacho tunakupa. Kwa jina la Yesu fanya nini? Si watu 3000 wakabatizwa. Kwa hiyo tuwe karibu na Yesu. Pesa tuwe nayo, sikatai. Tuwe na pesa, tuwe na professionals. Kupanga ni vizuri. Paulo alikuwa professional mkubwa, PhD, kama ni sasa angekuwa nayo, lakini bila Yesu hakuna kitakachofanyika. Kwa hiyo ATAPE, Mungu awabariki sana. Ningewaambia mengi, hakuna muda. Sitaki kuharibu muda. Niliambia dakika 20, nadhani imeisha. Kwa hiyo twende na Yesu. Anaposema enendeni, ombeni, muwe watu wanaoomba. Kuna shida tunayo, hatujui maombi. Tunaanza kuomba, tunaombea wanadamu, na huwezi kuombea wanadamu wiki moja, miezi miwili. Kuombea mwanadamu kwa ajili ya ukombozi ni kuomba mpaka majibu yaje. Inaweza kuchukua hata miaka 10. Wengine wameomba mpaka walipokuwa wanazikwa waombaji, katika hotuba ya mazishi yaliyekuwa anaomba ndiyo ikamuongoa yule aliyekuwa anaombewa. Omba, weka program kwa Yesu. Usiwe na program nyingi bila Yesu. Uwe na Yesu zaidi kuliko program. Na tutafaulu sana. Tutafaulu na Arusha itabadilika. Lakini Pastor Ndekeja, kuna kitu kidogo sikuelewa kidogo tu. Unajua saa nyingine tunaweza tukawaambia watu maneno mpaka wasione tofauti. Kwa kweli kuna wengine tunawaita ni ndugu zetu katika imani, lakini kuna tofauti. Unajua kuna wengine wana Mungu mwingine. Wewe Mungu naye mwabudu anasema na mwana. Mwingine anaabudu Mungu ambaye hana nini? Hana mwana. Mungu naye mwabudu anasema fukuza mashetani, majini siwataki. Yule mwingine anasema majini tumeumbwa kuabudu nao. Wakwetu hapa anasema oa mke moja. Yule mwingine anasema oa wangapi? Wane, kama una nguvu na una uwezo wa kuwatunza. Kwa hiyo Wakristo ndio hawana nguvu. Alafu tunasema sisi tu ndugu kitu kimoja. Tuweke vizuri. Bwana asifiwe. Tuweke namna gani? Vizuri, ili tuwaendee waone hitaji. Bwana asifiwe. ATAPE Mungu awabariki. Sitasema mengi, nilikuwa nimeandaa hapa, lakini naona hata Kwa sababu ya ufupi wa muda na sikuona namna ya kutoa summary ghafla, niachie hapo. Siku moja Mungu ataleta nafasi. Mungu awabariki kwa jina la Yesu, amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. ATAPE tuwe na Mungu zaidi, na tuna kauli yetu wana ATAPE, si ndio jamani? Wana ATAPE tuna kauli mbiu yetu, tunasema Yesu wapi?